Wajipange.
Salamu kwao, Simba wakae vizuri. Wasije wakaachana fulana zao pale.
Wanasema lakini nyewe kuwafunga mpaka mfanye mafeke change ya uwanja, nyinyi mfanye makando kando kwanza.
Asubutu umeona watoto wanavyocheza kipira wakiwa uwanjani wale?
Wewe.
We, watoto wanapiga pasi hatari.
Wanasema si mnaonea wadogo wenzenu kishirikisho.
Hawana mchezo. Hamna, sisi wadogo kweli, sisi wadogo kwa wadogo. Sisi timu yenu na watoto wadogo, wao timu yao na wazee wale kina Onyango wa nini wale? Wazee waambiwe pumzike, walete vijana vya wadogo washindane na wadogo wenzao.
Lakini Mama Zuchu hapo hapo kwanza wametoka klabu bingwa na nyinyi mmetoka shirikisho, wanasema wao wana advantage kubwa ya kushinda.
Klabu bingwa sio hoja. Sio hoja, unaweza ukachukua tunzo lakini umechukua tunzo ya kuimba kumbe hata kuimba hujui.
Wanasema wanakutana na timu kubwa.
Haya, wakutane nazo, tunataka wachukue ubingwa. Tunawaombea kwa sababu wananania Tanzania. Kwa sababu ile wanawakilisha Tanzania. Tunawaombea washinde. Tunawaombea washinde wawe mabingwa wa Afrika na sisi tutakuweko huko shirikisho. Tunawaombea. Kuna wakati mwingine hasama inakuwa haipo kwenye kuigombania Tanzania yetu.
Mama, ila hapa la mwisho lakini si kwa umuhimu. Umekuwa ni mwanamuziki ambaye umedumu kwa muda mrefu sana, watu wengi wamekusikiliza. Siku ya wanawake duniani, mtoto wako Zuchu alikuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram akasema sasa anakuomba ustaafu muziki. Vipi wewe umeshalifikiria kustaafu muziki hivi karibuni?
Kustafu muziki nitastaafu tu. Unajua muziki tofauti na kitu kingine. Huwezi kuja tu ukasema na staafu kesho utaonekana tena kwenye stage. Muziki unataka unauacha kidogo kidogo, unapunguza vitu, unapunguza vitu. Na mimi nishaanza kupunguza baadhi ya vitu. Unapunguza vitu, unapunguza vitu, kurekodi, kufanya video, unakwenda, unakwenda mpaka unaacha. Muziki una shetani, ukiwa una muziki ndani ya damu, kuacha tu ghafla hatari, matokeo yake unatangaza tena narudi mjini. Hapana. Muziki unatakiwa uache kidogo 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 kidogo. Yaani muziki kama dawa za kulevya. Na muziki ukiwa ndani ya damu yako, na muziki ukiwa kama unaupenda, na muziki ukiwa kama uko kama kipaji chako, kuacha ghafla ni tabu. Lakini mimi itafika wakati poda hata kwenye uso haikai, uso na marinda. Wewe unakwenda pale unaimba, unacheka kama unalia, bado utaendelea kuimba, pumzika, utapumzika tu.
Shukrani mama.
Asante.